Saidia miili yetu ndio tukue sawasawa.
Mombasa-based civil society organization Muhuri is now calling on the government to regulate the sector. This call comes in response to concerns raised by several parastatals in the region, which claim they have been approached with offers of money from rogue civil society organizations.
Tumepata malalamishi zaidi ya 7 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Wanaolalamika ni watu kutoka kwa civil servant na watu ambao wamekuwa appointed kuserve hizi institution kama vile Kenya Maritime, KPA, Kenya Airport Authority, vile vile Migration. Tumerealize kuna makateli wengi sana hapa kwetu Mombasa ambao wanajifanya wao ni watetezi wa haki za kibinadamu, wanajifanya wao ni mashirika ya kutetea haki, lakini ile hali ni quacks, ni warongo wakubwa sana. Nia maudhui mambo yao ni kuextort. Wana target ma directors, wana target ma chairman kwa hizi institution, kuwa blackmail, kuwatishia, kuwa threaten. Nataka kuelezea umma kuwa lazima tuwe na due diligence. Mtu akija na shirika lake kama ni CBO anasema yeye ni human right, yeye sijui human left, huyu mfanyie diligence kabisa.
And that's the latest in terms of news making headlines. Be sure to stay right here for more updates later on at 7 p.m. and 9 p.m. My name is Jesse Rogers. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.